Naitwa DMD, ni kijana ambaye nimeajiriwa kwenye hii nyumba nikiwa kama dereva. Kila mmoja kwenye hii nyumba nina siri zake. Baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba pamoja na watoto. Na huyu ni mama mwenye nyumba. Leo bwana, kuna sehemu nilikuwa nampeleka pasipo mimi kujua ni sehemu gani, lakini tukiwa njiani aliniletea habari ambazo sikutegemea kabisa kama kuna siku atakuja kuniletea. Yaani sihitaji wala sikutegemea.
Simama hapo. Nataka ende hapo dukani hapo ukaniletee mpira.
Mpira? Mpira upi bosi?
Kinga.
Kinga? Ah.
Nimemaanisha kondomu haya. Bado pia uelewe.
Kondomu ya nini tena? Anataka nini huyu mkubwa? Ah. Kondomu? Kondomu kwa ajili ya nini bosi wangu?
He, nakuonaga mjanja. Hebu fuata kondomu basi.
Ah, no bosi. Hata amri za Mungu, amri ya 6 inasema usizini. Ni vibaya sana kumchiti mume wako. Na isitoshe wewe ni bosi wangu na mume wako namheshimu sana. Na nasikitika sana kuona unaniambia swala kama hilo.
Kwa hiyo utaenda au utaniletea risala lako hilo?
Nasikitika sana kuona bosi wangu unaniletea hizo habari. Sikutegemea kabisa. Lakini ngoja, huu sharukani nimeupata wapi mimi? Na haya machozi yametoka wapi? Na maisha yalivyokuwa magumu. Nikimnyosha huyu maisha yangu sitakuwa mepesi sana. Mazausi. Hela nitakuwa naziona hivi kabisa. Okay, anyway.
Akazura dutezeye pe ngo iki?
Goodbye.